Karibuni wapenzi watazamaji na taifa la Mungu wa channel yetu ya Doctrina, na leo tunaendelea na mfululizo wa mafundisho yetu mbalimbali ya kanisa, na ninawaalika nyote muungane nami kwa dakika hizi ambazo tutakuwa pamoja kwa leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ndugu zangu katika Kristo, baada ya kuweka msingi sasa wa mafundisho yetu mbalimbali, hatimaye leo tunaanza kwa mguu wa kwanza, na nimechagua kwamba tuanze kwa mtiririko, na sasa tutizame mafundisho machache kuhusu mtaguso wa Vatikano wa Pili, na katika dokumenti hizo mbalimbali tutatazama basi mafundisho kuhusu kanisa. Kama mnavyojua, baada ya karne nyingi za mapambano mbalimbali na kukua kwa imani, kanisa hatimaye liliamua kufanya tafakari ya ndani, Waitaliano wakiita aggiornamento. Hii ni tafakari ambayo haitokani na uzushi fulani ama kanisa kutaka kumlaani mtu fulani, bali ilikuwa ni tafakari ya kitume na ya kuona namna gani sasa kanisa linaenenda katika karne hizi za sasa. Na kwa hiyo mtaguso ulileta ufahamu mpya kuhusu kanisa lenyewe, kwa sababu ukifuatilia historia ya kanisa mara mbalimbali kanisa imekuwa ikifungamana na dola, na wakati mwingine wanakanisa wakifanya matendo aghalabu ambayo hayakuwa yakipendeza sana. Kanisa katika zama za giza liliweza kufanya vitu vingine vibaya sana ambavyo hatimaye vilileta tafakari mpya, na ilipofika miaka 1960 kanisa likafanya tafakari na namna ya kuenenda katika zama hizi mpya na kuita mtaguso, ambako sasa kanisa itafundisha mambo mbalimbali ya kiimani ili sasa tuwe katika njia ambayo ni sahihi zaidi. Kumbe kwa kuanzia sasa na mafundisho yetu, niwaelekeze kwenye hati mbili muhimu sana za mtaguso. Hati moja yenye jina Lumen Gentium ama Kanisa Mwanga kwa Mataifa. Hati hii imetizama kwa kina na kwa mapana kanisa ni nini na utume wa kanisa ni upi katika zama za sasa. Hati nyingine ambayo sitaijadili katika muktadha wa kanisa, lakini ni muhimu kuunganishwa na hii, ni hati inayoitwa Gaudium et Spes ama Kanisa Furaha na Matumaini, na hii inaelezea hasa namna gani kanisa lienende katika zama mpya. Sasa mafundisho ya kanisa katika hati Lumen Gentium ama hati juu ya kanisa yana mawanda mapana, na ninachoweza kufanya kwa minajili ya mfululizo wa vipindi vyangu ni kutoa tu muhtasari wa hati hii ili mtazamaji anayesikia basi aweze kuelewa mafundisho yaliyotolewa na mtaguso walau kwa muhtasari, lakini kutizama mambo yote ambayo ni muhimu. Ndugu watazamaji na kanisa la Mungu, utaweza kuona mtaguso ukipendekeza mafundisho mbalimbali ya kina kuhusu uelewa wetu wa kanisa. Kanisa, mtaguso unafundisha kwamba ni fumbo. Fumbo sio kwa maana ya kwamba ni vitu ambavyo havifahamiki, lakini fumbo kwa maana ya mystery. Mtaguso wa Vatican ya Pili unaanza kuitizama kanisa kama fumbo la wokovu, na mtazamo huu unaweka msingi na uelewa wa kanisa kwamba ni fumbo la kimungu. Kanisa kama fumbo kwa sababu limetokana na linahusiana na Utatu Mtakatifu, na kama nilivyodokeza siku zilizopita nilipozungumzia kuhusu dogma, fundisho la Utatu Mtakatifu ni mystery, na kwa kuwa kanisa linaanza na kuchimbuka na Utatu Mtakatifu, basi kanisa lenyewe linakuwa ni mystery ama ni fumbo. Kanisa linaonekana kwa macho ya kibinadamu ama visible institution, lakini kanisa vile vile ni invisible institution. Kama invisible institution, kanisa ni la Kristo na kanisa ni jumuiya ya waamini na kanisa ni la kiroho. Kumbe upande mmoja kanisa linaonekana kama taasisi ya kibinadamu yenye mifumo ya kiutawala, yenye mifumo ya kiuchumi, yenye mifumo ya kimafundisho. Lakini upande wa pili kanisa ni invisible, maana yake ni jamii ya kiroho ambayo Kristo na Roho Mtakatifu anawaongoza watu kuelekea kwake. Kanisa ni taasisi ya kimungu na vile vile ni taasisi ya kibinadamu. Ni taasisi ya kimungu kwa sababu Mungu ndiye mwanzilishi wake, lakini ni taasisi ya kibinadamu kwa sababu kanisa ipo kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Kanisa katika ufumbo wake ni sakramenti kwa ulimwengu. Walatini wanaita sacramenti mundo. Kama mnavyofahamu, sakramenti ni ishara zinazoonekana za neema za Mungu zisizoonekana. Kumbe basi Kristo pia kwa njia ya maajabu amelifanya kanisa kuwa ni sakramenti ya wokovu. Maana yake Mungu mwenyewe yumo katika kanisa na Kristo mwenyewe yupo katika kanisa, na kanisa sasa linakuwa ni ishara ya ukombozi kwa wanadamu. Kwa maana hii Kristo mwenyewe ni kichwa na kanisa ni kiwiliwili, kama vile vile ambavyo na maandiko yamesema. Kanisa ni sehemu ya mpango wa milele wa Mungu kuvipatanisha vitu vyote kwake, kama yanavyosema maandiko kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 9 hadi ule mstari wa 10. Nitaomba nisome. Anasema hivi kwa ufupi: ametujulisha fumbo la mapenzi yake kadiri ya azimio lake rahimu alilokusudia katika yeye, ili alitimize wakati unapowadia, yaani kuunganisha vitu vyote katika Kristo aliye kichwa na vyote vilivyoko mbinguni na duniani. Andishi hili ndugu zangu linatuonyesha kwamba kanisa limekuwepo katika mpango wa Mungu wa milele na limekusudiwa kwamba katika nyakati zikifika kwa njia ya Kristo liweze kuvipatanisha vitu vyote kwa Mungu. Kazi ya kanisa ni kufunua hekima ya Mungu iliyofichika na kuifanya bayana kwa njia ya mafunuo ya Yesu Kristo, kama inavyosema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 11. Kwa wanaoweza kufuatilia wanaweza basi kuwa wanafuatilia na kuandika ili baadaye waweze kufanya rejea za matini haya Biblia. Kwa sababu ya muda hatutaweza kweli kuyarejea yote kwa pamoja. Kanisa ni fumbo la umoja wa waumini, kama vile Baba na Mwana Roho Mtakatifu walivyo wamoja. Kanisa nalo limekuwa ni fumbo la umoja wa Wakristo na kuwapatanisha Wakristo wenyewe na Bwana wetu Yesu Kristo na vile vile Mungu, kama vile Yesu alivyoomba katika sala ya kikuhani Yohane sura ya 17 mstari wa 20 hadi wa 23, anaposema, Baba, kama mimi na wewe tulivyo wamoja, na mimi nimewaombea hawa ili wawe wamoja, na wakiwa wamoja hawa, ulimwengu utaamini kwamba Baba wewe ndiye uliyenituma. Mafungu haya kwa uchache yanaonesha asili ya kimungu ya kanisa na kwamba kanisa kama fumbo ni mpango wa Mungu na kama ulivyofunuliwa kwetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Fundisho lingine la Mtaguso wa Vatikano wa Pili kwenye hati hii Lumen Gentium, Kanisa Mwanga kwa Mataifa, ni kwamba kanisa ni watu wa Mungu, tofauti na ilivyokuwa imezoeleka hapo kabla. Kanisa sasa linasema kwamba ni watu wa Mungu walioteuliwa na kuchaguliwa naye kwa ajili yake. Takumbuka ndugu zangu, kwenye misa padre husema maneno kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake. Kanisa kama watu wa Mungu ambao Mungu mwenyewe amewateua na amewachagua na kuwapatia utume na amemleta mwanaye ili awakomboe, kuwapatanisha naye katika sadaka ya msalaba. Kumbe sasa watu wote wa Mungu, ingawaje wana utume na hadhi tofauti, lakini wamekombolewa sawa na Kristo, nao wote wanapewa heshima ya kuwa ni wana wa Mungu. Tunaweza kusoma kwa uchache kitabu cha Petro ya kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Tutaona dhana hii ambapo sasa watu wote tunaitwa na Kristo. Mstari ule wa 9 unasema hivi: bali ninyi ni kizazi kiteule, ukuhani wa kifalme, Taifa takatifu, watu walio mali ya Mungu, ili mpate kutangaza matendo makuu ya yule aliyewaita mtoke gizani na kuingia katika mwanga wake wa ajabu. Zamani mlikuwa si taifa, lakini sasa mmekuwa taifa la Mungu. Zamani hamkujaliwa huruma, lakini sasa mmehurumiwa. Ndugu zangu, andishi hili linatuonesha jinsi ambavyo Mungu amechagua watu wake na kuwafanya sasa taifa lake teule na kuwaimarisha na kuwa watu wa Mungu ambao kwa sasa mtaguso unafundisha kwamba tumekuwa sasa ni kanisa takatifu la Mungu ama ni watu wake wa Mungu. Kumbe tunaposema taifa la Mungu tunamaanisha kanisa katika uelewa huu sasa mpana na wakina wa Mtaguso wa Pili wa Vatikani. Kanisa kama watu wa Mungu wanaalikwa kuwa watakatifu kama Baba wa mbinguni naye alivyokuwa mtakatifu, kama tunavyosema kwenye kitabu cha Yohane sura ya 5 mstari ule wa 48, au tunavyosoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 1 ule mstari wa 4. Watu wote wa Mungu katika ubatizo wanashiriki ofisi tatu za Kristo, yaani ukuhani, unabii na ufalme. Ndivyo wanavyosema mwandishi katika kitabu cha Ufunuo sura ya 1 mstari wa 6, na vile vile kama inavyosema katika aya iliyotangulia ya barua ya Petro ya kwanza ya mstari wa sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10, kwamba sisi sasa wote katika ubatizo tunafanyika makuhani, tunafanyika wafalme na tunafanyika vile vile walimu. Watu wa Mungu ni mwili mmoja katika Kristo wenye viungo vingi, kila mmoja akiwa na wajibu wake mahususi, lakini akichangia katika umoja huu wa utume wa mwili wa Kristo, kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 1. Ndugu zangu, kama nilivyosema, kwa sababu ya muda hatuwezi kusoma matini zote hizi za Biblia, lakini mwenye kupenda kufuasa anaweza akawa anaandika vifungu hivyo na kwenda kuvisoma baadaye. Itoshe kusema kwamba Mtaguso wa Vatikani wa Pili katika hati hii Kanisa Mwanga wa Mataifa ama Lumen Gentium anatuletea mafundisho adhimu kabisa, na sasa kanisa limeanza kuonekana kwa muono tofauti kama watu wa Mungu. Kumbe wewe na mimi watu wa Mungu, sisi ndio kanisa. Namna nyingine ambayo mtaguso umeleta kwetu kanisa ni kwamba kanisa ni jumuiya ya kihierarkia. Neno hierarkia hutumika kwa namna mbili katika kanisa Katoliki. Maana ya kwanza ni kwamba uhusiano wa waumini ndani ya kanisa ni wa kihierarkia, kwa maana kwamba kila mmoja amepewa majukumu fulani za kutimiza, lakini vile vile katika ngazi mbalimbali, kuanzia na ngazi ya juu kuja ngazi ya chini. Hati hii imesisitiza kwamba kanisa lipo katika hierarkia na linaishi katika maisha ya urika, na mafundisho na maelekezo ya kanisa na mahusiano ya waumini yatakuwa ni ya kihierarkia. Maana yake ni kwamba ndani ya jumuiya hii ya waamini wako watu ambao wataitwa maaskofu. Hawa ni warithi wa mitume, na kama mnavyojua, tunavyokiri katika imani ya mitume, tunasema kwamba tunasadiki kwenye kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume. Tunaposema kanisa la mitume, maana yake ni kwamba kanisa hili katika karne hii ya 20 lina uhusiano wa moja kwa moja pia wa kihistoria kwenda kwa mitume wa Kristo, na sasa mitume hawa wamerithiwa kwa namna ya daraja takatifu na maaskofu wa kanisa. Kumbe hawa huwekwa wakfu na wanayo mamlaka kamili ya kufundisha, kutakatifuza na kuweka wakfu. Maaskofu ndio hasa wamerithi ukamilifu wa mitume kwa njia ya daraja yao ya waskofu, na kupitia daraja hiyo wanapokea ukamilifu wa daraja inayowapatia mamlaka ya kuwa walimu halali wa imani. Unaweza kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Lakini sambamba na kufundisha kuhusu uaskofu Nataka nilete kadri pia ya Mtaguso wa Pili wa Vatikani, hati hii ya Kanisa Mwanga wa Mataifa, kwamba katika uaskofu ipo komponenti muhimu sana kwa Kanisa Katoliki ya upapa au Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu tutamzungumzia hapa katika muktadha wa ukulu wake, papal primacy, kwamba kati ya maaskofu wa Kanisa Katoliki, askofu wa Roma amepewa ukuu wa kiti cha Petro, naye anakuwa ni wa kwanza kati ya walio sawa. Walatini wanasema primus inter pares. Yeye anakuwa ni kiongozi kadri ya maandiko matakatifu. Kwa mfano Yohane 16 mstari wa 18 wa 19, Petro alipewa funguo ambazo yeye atazitenda kwa nguvu ya kiti chake, lakini pamoja naye maaskofu pia watashiriki katika nguvu hizo za funguo ya kufunga na kufungua mambo mbalimbali hapa mbinguni na duniani. Lakini vile vile Petro na kiti chake amepewa pia ukulu kwa maaskofu wote katika Injili ya Yohana 21 mstari wa 15 hadi wa 19, pale ambapo Kristo alimwambia, linda kondoo wangu, lisha kondoo wangu na tunza kondoo wangu. Kwa hiyo uhusiano huu wa kiharakia ambao kwa kweli kwa juu kuna askofu, lakini askofu wa Roma anakuwa na ukulu ama primacy kati ya maaskofu kwa sababu anakalia kiti cha Petro, na Petro alipewa mamlaka haya ya kufundisha kanisa lake, ya kuchunga kanisa lake na ya kulinda kanisa lake. Kumbe basi, kwa sababu hiyo amepewa mamlaka ya kisheria na ya kichungaji ili aweze kweli kuwaimarisha ndugu zake na kulichunga kundi la Bwana. Lakini hata Papa ama Petro hafanyi hayo peke yake. Mtaguso wa Vatikano kwa hati hii Kanisa Mwanga wa Mataifa imefundisha kuhusu urika wa kitume. Papa anavyotenda mamlaka yake ya kichungaji kwa kanisa, anafanya hivyo kwa kuungana au pamoja na maaskofu katika jambo linaloitwa urika wa kitume ama kwa Kiingereza collegiality. Kumbe Papa licha ya kwamba anayo haya mamlaka ya kufanya maamuzi peke yake, lakini maamuzi yake yamefungamanishwa na maaskofu wenzake katika ushirika wa kitume. Hivi kumbe maaskofu wote wanabeba wajibu, collective responsibilities, wa maamuzi mbalimbali ya kanisa, kwa sababu Papa huamua pamoja naye kwa kawaida, ingawa katika mazingira ambayo sio ya kawaida, extraordinary circumstances, Papa aweza kufundisha peke yake na mafundisho yake yanakuwa yanashika na yana mashiko kwa kanisa nzima na kwa kila mtu. Lakini juu ya collegiality katika urika wa kitume, Papa pia hufundisha pamoja na mitaguso ya kanisa kama huu ambao unasikia na urejea kila mara uliotupatia hati hii. Papa anakuwa na wajibu ya kipekee ndani ya mtaguso, lakini kwa kweli kwa namna hiyo hiyo mtaguso unafanya maamuzi pamoja na maaskofu na Baba Mtakatifu kufundisha mafundisho makuu ya imani na maadili na mambo mengine yote muhimu ndani ya kanisa. Na unaweza kupata hiyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 6, ambako Petro na mitume walikusanyika Yerusalemu kufanya shauri kuhusu masuala mbalimbali ya kanisa. Chini ya maaskofu utawakuta mapadre au maklero. Mapadre ni wachungaji pamoja na askofu, ama wanaitwa co-workers, waliopewa huduma ya uchungaji kwa waumini, wakiadhimisha masakramenti, wakihubiri Injili na kuwaongoza watu. Unaweza kusoma kitabu cha Yohane sura ya 20 mstari wa 21 hadi wa 23, ambapo Kristo anawapatia mapadre mamlaka: pokeeni Roho Mtakatifu, mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na ambao hamtawasamehe dhambi manake watakuwa hawajasamehewa. Kwa hivi mtaguso unafundisha kwamba katika hierakia ukitoka kwa askofu basi wanafuatia hawa mapadre ambao ni wachungaji pamoja na maaskofu. Kwa sababu tumekwisha kusema hapo kabla kwamba askofu ndiye mwenye uchungaji kamili, basi padre ama mzee anakuwa ni msaidizi wa baba askofu.
Ndani ya Kanisa Katoliki hierarkia vile vile inamaanisha mashemasi. Mashemasi nao huwekwa wakfu kwa kuwekewa mikono, lakini mikono hii inayowekwa kwa mashemasi, kumradhi, ni tofauti kidogo na namna ile ambayo effect ni tofauti kidogo na ile ya mapadre. Shemasi anawekewa mkono sio kumpatia upadre, bali kumpatia huduma. Not to priesthood but to ministry, kama hati hii Lumen Gentium inavyosema katika nambari 29. Mashemasi wanaweza kuwa wa mpito ama wanaweza kuwa wa kudumu. Ndugu mtazamaji, huku kwetu Tanzania tumezoea kuwaona mashemasi wa mpito. Mashemasi wa mpito ni waseminari wanaopewa huduma ya ushemasi kwa mpito tu kuelekea kwenye upadrisho. Ukiacha aina hii ya mashemasi ambayo tumeizoea, iko aina ya pili ya mashemasi wanaoitwa mashemasi wa kudumu. Nao wanafahamika sana kwenye makanisa Katoliki huko Ulaya ambako mapadri sio wengi sana. Hawa hupewa daraja ya ushemasi na wakiwa hawakusudii kuwa mapadre. Kwa hiyo wao watadumu maisha yao yote kama mashemasi, na wanaweza wengine kuoa na wengine wanaweza kutokuoa. Lakini kadri ya sheria, kama shemasi wa kudumu ataamua kuoa, ikitokea mke wake akafariki, basi hataruhusiwa kuoa mwanamke mwingine. Kazi za shemasi kama mnavyofahamu ni pamoja na kumsaidia baba askofu na padre katika mambo ya liturujia na uchungaji. Majukumu yao ni pamoja na kutangaza Injili katika liturujia, kutumikia altareni na kufanya matendo ya huruma. Mashemasi huruhusiwa kuadhimisha baadhi ya sakramenti kama kwa mfano kutoa ubatizo, kama kushuhudia ndoa, na wakati mwingine kufanya misa za buriani au misa za mazishi. Lakini pia mashemasi wanaweza kutoa mahubiri katika misa na wanaweza kugawa sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Mashemasi tunaweza kuwaona katika maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 6, ambako watu 7 waliteuliwa na kuchaguliwa kwa ajili ya kuwasaidia makuhani baada ya kuwa wameelemewa na mambo ya Bwana. Unaweza kujiuliza ni kwa nini hati hii haikuwataja makardinali ilipokuwa inazungumzia viongozi hiarakia. Mtaguso ulijielekeza tu kwenye muktadha wa mazingira hasa ya kichungaji na ili kufafanua kwa undani kuhusu daraja za kanisa. Ukardinali sio daraja, japo wajibu wao ni muhimu, lakini ukardinali ni cheo, nayo sio daraja. Kumbe unapozungumzia daraja ndani ya kanisa Katoliki, tunao ushemasi, tunao upadre na tunao uaskofu. Kwa kawaida kardinali anaweza kuwa askofu, ingawaje kinadharia hata mlei anaweza kuwa kardinali, na imekwisha kutokea huko nyuma kwa mlei kuwa kardinali, lakini kwa mazingira ya siku hizi mambo hayo yamekuwa nadra sana kuyaona. Na hata ikitokea mtu akateuliwa kuwa kardinali, bila shaka hatua za kumpa ushemasi na upadre zinaweza kufuata kwa haraka. Sasa ikiwa ukardinali uko juu ya uaskofu na ikiwa kazi za kardinali ndio hizo za askofu, tutakuja kujibu maswali hayo kwenye vipindi vyetu vinavyokuja huko mbele. Mtaguso wa Vatikani unapofundisha kuhusu kanisa, baada ya kufundisha kuhusu uongozi hiarakia, mtaguso umejielekeza kwenye utume wa walei. Sura ya 4 ya hati hii ya kanisa imezungumza kwa kirefu sana kuhusu kazi na wito wa walei ndani ya kanisa, utume wanaoweza kushiriki na wito walioitiwa na maisha wanayopaswa kuyaishi ndani ya kanisa. Tofauti na ilivyokuwa kabla ya mtaguso huu, mambo yote ya kanisani yalikuwa ni ya maklero na waumini wengine hawakujihusisha kabisa na mambo yote yale ya utakatifu wala mambo haya ya kanisa. Ilionekana tu kwamba mambo ya kanisani ni mambo ya makleri na watawa.
Lakini Mtaguso wa Vatikano wa Pili, hasa kwenye hati hii Kanisa Mwanga kwa Mataifa, inaleta mwanga mpya kweli kwamba kumbe walei pia wanao wito na utume ndani ya kanisa. Sasa mtaguso unafundisha kwamba waumini wote wameitwa na Mungu kutekeleza wito fulani, na ukisema waumini wote unamaanisha sasa maklero na walei kadhalika. Wito huu msingi wake ni katika ubatizo. Kwa njia ya ubatizo, nimekwisha kusema kabla, tunapewa ofisi za Kristo, za ukuhani, za ufalme na za ualimu. Kumbe sasa kwa njia yetu ya ubatizo tunapewa tayari uweza wa kutekeleza majukumu mbalimbali ya kiutume katika kanisa, na mama kanisa katika mtaguso huu wa Vatikani anapendekeza kwa wote kwamba kama waumini walei tunao wito wa kutekeleza na utume ndani ya kanisa. Walei wanaalikwa kutoa sadaka kwa maisha yao, kuwa mashuhuda wa Injili na kuijenga jamii kadri ya mapenzi ya Mungu. Waumini walei wanao utume wa kuyatakatifuza malimwengu, wanaalikwa kuwa mwanga wa ulimwengu kama anavyosema mwinjili Mathayo kwenye sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 16, anaposema ninyi ni mwanga kwa ulimwengu, ninyi ni chumvi kwa ulimwengu. Maana yake nini? Waumini walei wanaalikwa kwenda kuishi Ukristo wao pale pale walipo, na kwa kufanya hivyo wanaibadilisha dunia kwenda katika mtazamo wa Kristo. Na kwa namna hiyo kumbe walei nao wanakuwa wanashiriki kazi za uinjilishaji za kanisa. Walei katika mtaguso huu wanaalikwa kuwa mashuhuda wa Injili katika familia na katika sehemu zao za kazi na katika jamii, kwamba matendo yao yaoneshe imani na yawe sehemu ya kuitangaza Injili. Walei sasa, kadri ya mtaguso wa Vatikani wa Pili, wanashirikishwa katika liturujia, wanashirikishwa katika uchungaji na hata katika uongozi wa kanisa. Ndipo basi siku hizi tunao mabaraza ya walei, tunazo halmashauri za walei na tunao walezi katika nafasi mbalimbali kanisani. Kwa mfano, wanaweza kuongoza vitengo vya fedha, wanaweza kuongoza vitengo vya utumishi, wanaweza kuongoza vitengo mbalimbali vya katekesi, wanaweza kuongoza vyombo mbalimbali vya kanisa vya habari na mambo kama hayo, ambayo kwa kweli kabla ya mtaguso wa Vatikani, hasa hati hii ya kanisa, ilikuwa ni mambo ambayo hayakuwezekana. Walei sasa wanafundisha hata katekesi mashuleni, elimu dini, na wanatoa hata mafundisho au doctrine, kama mimi hapa ninavyofanya kwako sasa hivi mtazamaji, nashirikishana na wewe mafundisho ya kanisa, na hii ilikuwa nadra sana kabla ya mtaguso huu kutoa ruhusa kwa walei kufanya mambo kama haya ambayo tunafanya. Kama mnavyofahamu, walei vile vile siku hizi kwa sheria za liturujia wanaruhusiwa kuwa wahudumu wa ziada wa sakramenti takatifu, extraordinary ministers to the Holy Sacrament of the Eucharist. Walei wanaweza kualikwa kwa ruhusa maalum wakashirikishwa kugawa sakramenti kama mazingira ya kichungaji yanaonesha hivyo. Walei kwa sheria mpya kadri ya hati hii sasa iliyowaruhusu na hati ya liturujia nayo imeruhusu, walei wanaweza kushirikishwa sasa katika huduma za usomaji kama lectors. Walei wanashirikishwa katika uhudumu wa altare kama acolytes. Na hizi huduma kabla ya mtaguso wa pili zilikuwa ni sehemu ya hierarkia, zilikuwa zinaitwa minor orders ama tonsures, ambazo zilikuwa ni kama ushemasi mdogo na walikuwa wanapewa tu maklero. Lakini mtaguso wa pili wa Vatikano umebadilisha sasa, hizi sio tena madaraja bali zimekuwa ni huduma, na walei sasa wanawekwa kama wasomaji na walei wanawekwa kama maacolytes, wahudumu wa altare. Na katika mazingira fulani walei pia wanaweza kuruhusiwa kutoa mahubiri ndani ya ibada takatifu. Ndugu watazamaji na taifa la Mungu, ninapenda kwa leo kuishia hapa katika sehemu ya kwanza ya mafundisho yangu ya mtaguso wa pili wa Vatikano ya pili mintarafu hati ya Lumen Gentium, Kanisa Mwanga kwa Mataifa. Nikirejea Tutaendelea na mwendelezo wa hati hii adhimu ya utume wa walei. Tutaona maisha ya wakfu katika mashirika ya kitawa. Tutaona huduma za walei zilizoibuka kutoka kwenye Mtaguso wa Pili wa Vatikano kama Neokatekumenato na Ukarismatiki Katoliki na mambo mengine mbalimbali yaliyofundishwa na Mtaguso, hati hii ya Kanisa Mwanga wa Mataifa. Bwana akubariki sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.